Uhali gani mwanamichezo na mpenzi ama mdau wa soka unaisikiliza na kutazama Semaji la Kafu TV. Natumaini ubuheri wa afya unaendelea vema na shughuli zako za kila siku kama ulivyozipangilia na jinsi Mungu alivyoweza kukujalia. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la Kafu TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tuelekee katika klabu ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa ipo sokoni kusaka wachezaji wenye ubora mkubwa na hadhi ya juu ama hadhi ya kimataifa na wenye hadhi ya kuchezea klabu hiyo ya Simba Sports Club, ambapo wanatamani kupata wachezaji wenye status kubwa ili waje kuweza kuweka nguvu na kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha wana Msimbazi kinachoshiriki michuano mbalimbali katika bara la Afrika, lakini pia na ndani ya nchi ya Tanzania. Moja kwa moja tuelekee katika nchi ya Nigeria, hasa katika jiji la Lagos. Tunakutana na mchezaji anayekwenda kwa jina la JONATHAN ALUKWU, mchezaji anayekipiga katika klabu ya Sporting Lagos, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji machachari anayecheza nafasi mbalimbali kama kiungo forward, lakini pia anaweza akacheza kama winga ya kushoto ama ya kulia, kwa sababu ana uwezo wa kutumia miguu yote minzi kushoto na kulia. Mchezaji huyo ni mchezaji mwenye profile kubwa katika nchi ya Nigeria na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa hasa pale anapokuwa na mpira mguuni na anapoweza kumiliki mali. Klabu ya Simba Sports Club imeweza kuelekea katika nchi ya Nigeria na kwa kumuona mchezaji huyo kuwa anafaa katika matumizi ya klabu hiyo. Moja kwa moja tunaona scouting mkuu wa klabu ya Simba Sports Club aliweza kusema kwamba mchezaji JONATHAN ALUKWU ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ni mchezaji mwenye kutulivu na ni mchezaji ambaye akiwa na mpira anaweza kubadilisha matokeo katika michezo ama mechi anaweza kuicheza. Na klabu ya Simba Sports Club imeweza kuweka dau kubwa ama dau nono kwa klabu ya Sporting Lagos ili waweze kupata saini ya mchezaji huyo ambaye ana uwezo mkubwa katika uwanja wa mazoezi lakini pia katika mechi. Uongozi wa Simba Sports Club kwa sasa upo katika mazungumzo na timu ya Sporting Lagos, lakini pia ipo katika mazungumzo na mchezaji huyo JONATHAN ALUKWU ambaye ana umri wa miaka 24, bado ni mchezaji kinda, ni mchezaji mwenye nguvu na mwenye uwepo na mwenye uwezo mkubwa hasa pale anapokuwa akicheza mechi mbalimbali. Klabu ya Simba Sports Club kwa sasa ipo sokoni kusaka wachezaji wenye uwezo mkubwa kama JONATHAN ALUKWU ambaye ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, lakini pia tunaona klabu ya Simba Sports Club inajihusisha na usajili wa Simon Msuva, lakini pia akiwepo Jonathan Sowah ambaye anakipiga katika klabu ya Medeama ya huko Ghana, lakini pia klabu ya Simba Sports Club ipo sokoni kusaka wachezaji ambao wataweza kuipa nguvu timu hiyo na kushirikiana na wachezaji wengine ili waweze kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa, ambapo klabu ya Simba Sports Club kwa muda mrefu imekuwa ikihitaji mafanikio, lakini imekuwa ikikwama kwa sababu ya kuwa na wachezaji wasiokuwa na uwezo mkubwa, licha ya kuwa na baadhi ya wachezaji wenye uwezo, lakini pia inaweza ama inatamani kuongeza wachezaji wenye uwezo mkubwa ili iweze kufikia malengo iliyo yapanga katika ligi kuu ya mabingwa, lakini pia katika ligi ya NBC Premier League ambayo ni ligi ya ndani, huku Simba Sports Club akiwa katika nafasi ya tatu, lakini pia akiwa ameweza kukosa kombe la NBC kwa misimu miwili nyuma, huku akiwa na uwezo wa kupata makombe hayo, lakini kutokana na kuwa na wachezaji wasiokuwa na uwezo mkubwa ama kuwa na wachezaji wasioweza kujituma, klabu ya Simba imeamua kuingia sokoni kutafuta wachezaji ambao wana uchu na matokeo, ambao wana uchu na timu zao, Lakini pia ambao wanaweza wakaipigania timu hiyo ili iweze kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa hasa pale inapohitaji ushindi katika michezo mbalimbali. Mchezaji Jonathan Alukwu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji mwenye profile kubwa katika nchi ya Nigeria, lakini pia katika bara la Afrika. Simba Sports Club ikimpata mchezaji huyo itakuwa imejiokotea dodo, itakuwa imepata mchezaji mwenye thamani kubwa kwa sababu tajiri Mo Dewji ameweza kuweka dau kubwa endapo mchezaji huyo ataweza kusaini katika klabu ya Simba Sports Club, ambapo atakuja kuitumikia timu hiyo na kuipa mafanikio yaliyokuwa makubwa, huku klabu hiyo ikiwa chini ya kocha Benchika. Lakini pia Benchika ameweza kutambua uwepo wa mchezaji huyo na ameweza kutazama highlights nyingi ama clips za mchezaji huyo na kuona kuwa ni mchezaji anayeweza kuifiti katika timu hiyo ya Simba Sports Club na kuja kushirikiana na wachezaji wengine atakaoweza kuwakuta. Tutegemee nini baada ya Jonathan Alukwu kuweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club? Atafanya mambo gani ambayo ataweza kuwavutia mashabiki ili waweze kumpenda kama wachezaji wengine wanavyopendwa, na atafanya mambo gani ili kuifanya Simba Sports Club ipate mafanikio yaliyokuwa makubwa hasa katika michuano mbalimbali inayoweza kushiriki. Mwanamichezo, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali za kimichezo. Bila wewe sisi hatuwezi kitu, bila wewe sisi hatuwezi kusonga mbele na hatuwezi kupata taarifa nzuri nzuri. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe na usahau kulike, kushare na comment kipi tuweze kubadilisha na kipi tuweze kukiweka sawa katika mazungumzo yetu ama katika posti zetu tunazoweza kukuletea hasa za kimichezo pamoja na burudani. Asante kwa usikivu wako na utazamaji, mpenzi mtazamaji wa Semaji la CAF TV.